Wizara ya Afya katika mwongozo huu ambao umesainiwa na Waziri wa Afya inasisitiza kwamba matumizi ya sabuni na maji tiririka ndio iwe njia kuu ya usafi wa mikono. Kwa hiyo swala la vitakasa mikono hiyo ni kama ni kitu cha ziada, lakini isiwe ni lazima. Kitu cha msingi ambacho kinapaswa kuwepo ni uwepo wa maji yanayotiririka na sabuni. Lakini pia kama vitakasa mikono vitakuwepo, basi ni muhimu wazingatie vile vigezo ambavyo vimewekwa. Lakini Wizara ya Afya imekataza kupeleka spiriti shuleni, kwamba ni marufuku wanafunzi kwenda na spiriti shuleni. Kwanza spiriti inaweza hata ikawaka moto, ikaunguza mabweni, lakini hata spiriti ni kilevi, mtu anaweza akatumia. Kwa hiyo ni marufuku wanafunzi kwenda na spiriti shuleni. Kwa hiyo kwa ujumla tunapaswa kuhakikisha kwanza maji yanayotiririka, ndio mwongozo wa Wizara ya Afya. Lakini pili, inashauriwa na wazazi wanasisitizwa kuhakikisha kwamba wawapatie watoto wao barakoa ambazo zimeshonwa kwa kitambaa, ambazo mwanafunzi anaweza akafua, anaweza akapiga pasi, kwa hiyo anaweza akaitumia mara kwa mara. Lakini vile vile wanafunzi wanapoenda shuleni wazingatie umbali kati ya mtu na mtu, wajiepushe kusongamana, iwe ni katika majadiliano, iwe ni katika darasa, iwe ni katika bweni, iwe ni wakati wa kula, waendelee kuzingatia taratibu ambazo zinatolewa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo kama nilivyosema, mimi naweka msisitizo, lakini mwongozo huu hapa umetolewa na Wizara ya Afya na tutahakikisha kwamba taasisi zote zinaupata na watu waache kutumia korona kama kitega uchumi. Watu wanaanza kuagiza hela za ziada za kazi gani? Wanafunzi walikuwa wamekwisha lipa ada kabla ya kufunga shule. Kwa hiyo sasa walienda nyumbani kwa sababu kulikuwa na changamoto, mlipuko wa ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona, homa ya mapafu. Sasa baada ya kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali, hali ya maambukizi imepungua. Serikali imeona kwamba inaweza ikafungua shule na taasisi, wanaenda kuendelea pale walipoachia kwa fedha zao zile zile walizolipa, hakuna malipo ya ziada. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukemea shule ambazo zinataka kutumia korona kama kitega uchumi. Hapa hakuna kitega uchumi. Hapa tulikuwa na tatizo kama taifa, tumeungana pamoja, tumeweka na maombi, Mungu wetu ametusikia. Sasa tusianze kuumizana kwa sababu ambazo hazina msingi wowote. Kwa hiyo wizara itafuatilia shule ambazo zinataka kutumia korona kama kitega uchumi, kuweka michango michango ambayo haina uhalali wowote, wizara itachukua hatua, ikiwa hata ni pamoja na kuzifutia shule usajili, kwa sababu tumekuwa tunaambia kila mara watu wanaoendesha shule wanatoa mafunzo kwa Watanzania wasiwe na ile roho ya kukomoana. Sasa yani imekuja changamoto ya korona, tayari watu wanaona ni fursa. Hili jambo halikubaliki. Kwa hiyo naomba ni wasisitize wale wanafunzi ambao walikuwa hawajakamilisha ada zao wahakikishe sasa hao ndio wanafanya malipo ili kuziwezesha shule kufanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo hapa kuna pande mbili, wale ambao walikuwa hawajakamilisha malipo ya ada wakamilishe ili shule ziweze kufanya kazi yao vizuri, lakini wale ambao walikwisha kamilisha na walifunga kwa sababu kulikuwa na tatizo warejee shuleni kuendelea na masomo kama vile ambavyo waliachia bila kuwa na michango na ada za ziada. Kwa hiyo ndugu zangu, naamini mtanisaidia kufikisha ujumbe huu kwa Tanzania ili tuondoe sasa hofu na wasiwasi. Na Mheshimiwa Rais kila mara anakuwa anasema kwamba tuondoe hofu.